10. Tusikize muongo fulani na muniambie hii sauti ni ya nani. Muko tayari? Haya, DJ twende.
Kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyo ni muongo, sio muongo? Ruto alituambia kwamba bei ya gas itarudi shilingi 300. Sasa hivi bei ya gas bado iko shilingi 2000. Tunataka mwaka wa 2022 huyu William Ruto tufunge virago zake tumpeleke nyumbani, si ndio? Juzi amepandisha bei ya mafuta. Vile aliingia katika uongozi, bei ya mafuta ilikuwa 135 shillings. Saa hii ni shilingi 200. Aende asiende? Mulisikia William Ruto ndio alipeana approval kwamba Gen Z wetu wapigwe risasi wauawe. Sasa juzi amesikia kwamba uchaguzi unakuja next year. Ameamua kuita wazazi wote wa wale watoto ambao walipigwa risasi wakakufa. Ati anaambia wazazi kwamba anataka kulipia hizo maisha shilingi milioni tatu tatu. Sisi tumesema William Ruto, ile siku utaita wale wazazi State House, sisi wa Kenya tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende? Kwa sababu kuchagua kiongozi mmoja. Kama ni Kalonzo tutamchagua, si ndio? Kama ni Riggy G tutamchagua, si ndio? Kama ni Wamalwa tutawachagua, si ndio? Sasa mimi niko na swali hapa na ningependa kuwauliza nione kama nyinyi watu wa Kongowea mko smart. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa wote. Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station na kwa bahati mbaya mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, kondoo, kondoo. Na mwisho, siwezi toka hapa kabla niwaombe. Mimi nawaomba tafadhali watu wa Mombasa, huyu Muhammad Ali ambaye amesimama kiti cha ugavana, mimi nawaomba tafadhali msimame na huyu gavana wetu, kijana ambaye anazoea na anajua shida za hapa. Na vile Riggy G ameongea na watu wa kwao kule kwa mlima, vile Kalonzo ameongea na Wakamba wa hapa. Abaluya befu Muriano, Abaluya Bariano, ebasayanga tafadhali mukupire mwana uno ikura sasa mwamkupira. Hebu tuone watu wa Ingo Ingo ambayo wako hapa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa.